Hapendi mtu mwenye mashaka. Hapendi mtu mwenye mashaka. Yaani ni tabia ya Mungu kuchukia watu wenye kusitasita. Waibrania sura ya 10 mstari wa 38. Waibrania sura ya 10 mstari wa 38. Waibrania 10:38. Naona wasomaji siku hizi walishasafiri, nitakuwa nasoma mwenyewe. Fanya haraka.
Lakini mwenye haki wangu
Lakini mwenye haki wangu
ataishi kwa imani,
ataishi kwa imani,
naye akisitasita,
naye akisitasita,
roho yangu haina furaha naye.
roho yangu haina furaha naye. Kumbe unaweza kuwa umejiepusha kwa asilimia kubwa na kutokuabudu miungu mingine, si ndio? Lakini roho yako ikawa na kusitasita, yaani ukawa nafsini mwako unasitasita. Mungu anasema hana furaha na wewe. Sasa imagine unamtafuta mtu ambaye hana furaha na wewe. Hello?
Amen.
Imagine unamwambia mtu ambaye hana furaha na wewe, jitokeze nikuone, jifunue kwangu Mungu wangu. Halafu huyo Mungu unayemwambia njoo hana furaha na wewe. Na kosa lako ni nini? Mashaka tu. Hello?
Amen.
Mashaka. Kumbe ukijua kwamba tabia ya Mungu ni Waibrania sura ya 11 mstari wa 6. Waibrania 11 mstari wa 6.
Nitasoma. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu
Kwa maana mtu amwendeaye
amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba
lazima, lazima, sio hiari, lazima aamini nini? Kwamba yeye yuko, na aamini kwamba yeye huwapa thawabu wamtafutao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamtafuta Mungu ajifichaye na unataka kumuona Mungu ajifichaye, huwezi kukwepa swala la imani.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Swala la kuwa mtu ambaye una imani sio yumba yumba, huwezi kulikwepa hilo. Kwamba leo unasema nakushukuru Yesu kwa kuwa umenitendea muujiza. Yesu asante kwa kuwa umeniponya, asante nimepona leo. Ukisikia dakika mbili baadaye kichomi kimefanya twi, unasema Mungu, huu ugonjwa utauondoa lini? Halo?
Amen.
Mmenisikia nilichokuuliza?
Amen.
Wakati umemaliza kuomba au umemaliza kuombewa, unasema Yesu asante nimepona. Dakika mbili tatu baadaye unasikia kichomi kama kinapotokeaga vile vile, kinaanza ubavu wa kushoto, baadaye ubavu wa kulia. Unashangaa kimeanza chui chui. Ghafla wewe mwenyewe unaanza, Mungu, huu ugonjwa Yesu utauondoa lini? Bwana Yesu nisaidie. Mungu anasema roho yake haina furaha na wewe. Halo?
Amen.
Hebu waza Mungu asiwe na furaha na wewe. Halafu unamwambiaje Bwana nionekanie? Hataonekana. Halo? Bwana jifunue kwangu. Hatajifunua. Kwa hiyo unaweza kuwa hujatenda dhambi yoyote. Kumbuka tulisema muda fulani kwamba Mungu anajificha ili asionekane na wasio takiwa kumuona, si ndio?
Amen.
Wasio na moyo safi na watenda dhambi. Unaweza kuwa hujafanya dhambi nyingine yoyote na moyo wako ni safi kabisa, ila umejaa mashaka. Halo?
Amen.
Umejaa hofu. Basi Mungu anasema roho yake haina furaha na wewe. Lazima uwe mtu wa imani thabiti, imani sio yumba yumba. Haleluya. Hiyo ni tabia ya Mungu. Na jambo lingine, Mungu tabia yake